Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea na silsila ya darsa zetu kufahamishana, kujuzana na kuilmishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah na yale ambayo yamesemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kujifunza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika jina lake Al-Hakim, na kadhalika tutakwenda kujifunza ni namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaweza kuzisemesha haruf ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika jina lake Al-Hakim, na vipi harufi hizo zinaweza kusemesha wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hivyo mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Epukana sana na yoyote yule ambaye atakayekwambia soma jina la Allah Al-Hakimu mara kadhaa kwa matatizo fulani. Epukana sana na vitu vya namna hiyo, kwa sababu kuna hatari kubwa zaidi, kwa sababu pale ambapo mtu anapokuambia soma mara kadhaa, cha kwanza muulize aslul masala, asili ya hiyo idadi ambayo yeye anakwambia uisome idadi hiyo, asili yake inatoka wapi? Kutokana na jina lako na jina langu na jina la mtu mwingine, lazima hisabu zitakwenda zinatofautiana, lazima hisabu zitakwenda zinakataana. Na wakati mwingine inawezekana hisabu ikakwambia kopa katika jina la Allah. Na hapa ndio nitaanza taarifu ya Ismullahi Al-Hakim biidhnillah, na wewe mwenyewe utaona kabisa kuna maana ya kukaa darasani kujifunza, kupata taaluma, kupata maarifa biidhnillah, mambo yetu yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema Ismullahi Al-Hakim, jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Al-Hakim fi lugha, kilugha tunasema sighatu mubalagha, ni sigha ya mubalagha, tena ala wazni fa'il, katika wazni wa fa'il, bimaana fa'ilun, kwa maana ya kwamba ni mfanyaji sana, kwa maana ni hakimu sana, ni hakimu mwadilifu ambaye anasimamia mambo yetu kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi'luhu, kitendo cha neno hakim, fi'ili yake ni kwamba hakama yahkumu hukman hukumatun, walhakimu yati ala iddati maan. Na tukisema hakim inakuja katika maani nyingi tofauti tofauti. Minha, miongoni mwa maani za neno hakim, al-ihatatu wal-man'u, maana yake ni kuyazunguka mambo na kuyazuia mambo katika hali ya aina kadha wa kadha. Fahakama shay, yani utaposema hakama shay'an ay mana'ahu, utaposema amehukumu kitu, maana yake amekiziwia katika hali ya aina moja au nyingine katika mazingira kama haya. Sasa nataka twende tukaone, ewe ndugu yangu, Namna gani unaweza kulitumia neno la Allah au jina la Allah Al-Hakim, na mara kadhaa linatumika lilfahmi walhifdhi walilmi, ni kwa ajili ya masala ya kutengeneza ufahamu, lakini kadhalika masala ya kumfanya mtu kupata ilmu, kuwa genius, kuwa ni mtu ambaye akili yake iko hai sana katika maswala ya masomo, anakuwa ni mtu ana hifadhi nzuri, anakuwa ni mtu mwenye taaluma ambazo zinakaa katika dhihni yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa utaratibu gani? Kwa matumizi ya aina gani na mazingira ya aina gani? Je, ni baada ya wewe kuzisemesha herufi za jina la Allah Al-Hakim, na ni baada ya harufi za jina ya Allah Al-Hakim kukusemesha wewe katika taaluma ambazo tunakwenda kupeana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema warada ismul Hakim, limepatikana neno la Allah Hakim ala man mutlaqa fil Quran ka ismi min asma'illahi alhusna, imepokelewa kama katika Qur'ani ni kama jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warada sifat Hakim, na imepokelewa neno Hakim kama sifa 40 mara 40 ndani ya Qur'ani nzima, limekuja kama ismu mara 38 hili jina linalosomeka Al-Hakim, lakini kadhalika likaja tena kama sifa ndani ya Qur'an mara 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba katika kuyafahamu haya. Jina hili Al-Hakim limekuja ndani ya Qur'an kama jina mara 38. Andika hiyo 38 ili twende sambamba uweze kupata maarifa na ujuzi wa kutosha juu ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hakim. Lakini kadhalika wawaradat sifatu Hakim, na likapopatikana neno hili Hakim kama ni sifa ndani ya Qur'an 40 mara, mara 40. Andika pia 40 ili twende sambamba tuone namna gani utaweza kuzisemesha harufi za jina la Allah na vipi harufi hizi unaweza kuzitumia katika masala mazima ya kutengeneza ufahamu na ilmu na maarifa makubwa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ismullah Al-Hakim ma asma'illahi Al-Husna. Siku zote hili jina Al-Hakim huwa haliendi peke yake. Kwa wewe ambaye unataka kulitumia jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, lazima ukope katika majina kadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisabu na maarifa na huruf na lugha ya harufi hiyo itakavyokusemesha, na wewe namna utakavyoisemesha harufi hizo kwa lugha yake iliyokuwa salama na sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ambayo tunasema ndani ya Qur'an ambayo neno limepatikana Al-Azizul Hakim, jaat fil Quran, limetajwa katika Quran au limekuja katika Quran mara 29 fil Quranil Karim. Al-Azizul Hakim limekuja mara 29 fil Quranil Karim, katika Qurani tukufu. Lakini kadhalika mahala ambapo inapopatikana neno Al-Alimul Hakim jaat arba marat, katika Qur'ani nzima imekuja mara nne maneno yanayosomeka Al-Alimul Hakim, yani kama sifa yamekuja mara nne ndani ya Qur'ani nzima. Lakini kadhalika katika sehemu ambapo ilipokuja Al-Hakimul Alim jaat marrataini fil Qur'ani al-Karim, imekuja mara mbili tu katika Qur'ani tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa twende tukatazame mulahadhat ya kwamba mitazamo iliyokuwa bora ambayo yenye kuleta manfaa makubwa biidhnillah. Yoyote atakayekuambia soma jina la Allah Al-Hakim au andika jina la Allah Al-Hakim mara kadhaa, Anza kumuuliza mtu huyo aslul masala kwa jina lako, ewe ndugu yangu mtazamaji. Je, muulize asili ya hisabu hii inatoka katika kitu gani? Akupe ilmu kwanza ya hisabu aliyekutajia, ili usijikute unaingia katika matatizo badala ya kujinasua kutoka katika matatizo, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo linasomeka ndani ya Quran, Al-Hakimul Khabir, jaat thalatha marati fil Qur'ani al-Karim. Hili limekuja mara tatu tu katika Qur'ani nzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-Hakimul Khabir limekuja mara tatu tu ndani ya Qur'ani nzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunakwenda kutazama mulahadhat, mitazamo iliyokwenda shule biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika jina la Al-Hakim muqtarina ma'a thalatha asma'i husna, yani ilokutana na maneno matatu au majina matatu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la kwanza Al-Aziz, jina la pili Al-Alim, jina la tatu Al-Khabir. Haya ni majina ambayo kanuni yake mara kadhaa yanaambatana na neno la Allah linalosomeka au jina la Allah linalosomeka Al-Hakim. Kana tartibuha ala shakli tali mutakamilan hasba nadhmi al-Qur'ani laha. Pia tunasema na zimekuja mpangilio wake katika shakli, katika maumbile ambayo tunayoyataja yaliyokamilika kwa kufata mtazamo wa Qur'an katika hali ifuatayo. Tunasema jaa ismul aziz muqtadiman fi tarqib, yani mutaqaddiman fi tartibi an-nadhmi lilquran liismi al-hakim ala al-aziz. Tunasema vile vile limekuja neno aziz mutaqaddiman, limetangulia fi tartibi an-nadhmi lilquran, katika mpangilio wa utaratibu wa Quran, liismi al-hakim, imekuja kwa kulitangulia neno hakim ala al-aziz, kutokana na ubora wa neno la aziz. Lazima tufahamu, ewe ndugu yangu ambaye unataka kulitumia jina la Allah al-Hakim, ni wakati gani ili liende sambamba na jina la Hakim? Ni kwa mazingira gani ambalo jina hili la Allah al-Hakim litakuhitaji wewe ukope jina la Allah al-Aziz ili liende sambamba na jina la al-Hakim, ili yako yaende kunyooka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndiyo kwenye ilmu na hapa ndiyo kwenye maarifa na hapa ndipo penye ujuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mara nyingi sana utakuta neno la Allah linatangulia Al-Aziz alafu linakuja Al-Hakim. Na siku zote tunajua katika swala la takdimi wa taakhir, swala la kutanguliza na kuchelewesha, siku zote kinatangulia kilicho bora zaidi, alafu kisha baadaye kinakuja kilicho bora baada ya kuwa kimetangulia kilicho bora zaidi. Al-Aziz Al-Hakim, mwenye nguvu na kisha ni mwenye hikma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Amma ismu al-Hakim ma ismi al-Alim, lakini jina la Allah liloambatana na jina la Allah Al-Alim, faqad taqaddama tartibuhu ma'ahu marratain wa ta'akhkhara anhu arba'a marrat. Tunaona ya kwamba jina la Allah Al-Hakim limetangulia mara mbili ndani ya Quran, wa ta'akhkhara anhu arba'a marrat, na likachelewa katika jina la Al-Alimu mara nne. Yani tumeona katika Qur'an linasomeka Al-Hakimul Alim, Al-Hakimul Alim mara mbili, lakini tumeona inasomeka Al-Alimul Hakim, Al-Alimul Hakim mara nne. Nini maana yake? Maana yake imetangulizwa ilmu kwanza kabla ya hukumu. Kinachotangulia kwanza ni ilmu ya kuijua hiyo hukumu yenyewe au hikma zenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ama ismu lhakim, ama jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka Alhakim, ma ismi lkhabir, linapoambatana na jina la Allah Alkhabir, faqad taqaddamahu fi kulli lhalati thalath, jina Alhakim bila shaka limetangulia jina la Alkhabir mara tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya taqaddum? Kutangulia kwa jina la Allah Alhakim likalitangulia jina Alkhabir biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba, utaona makubwa na mazuri biidhnillah ya vipi utalitumia jina la Allah Alhakim, na vipi linakopa katika majina matatu ya Allah, na vipi wewe unaweza kulisemesha jina hilo nalo likakusemesha kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunasema wajaat sifatu hakim ma sifati dhati ilahiyya aziz, alim, wasi'un, tawwab, hamid. Tunasema vile vile na zimekuja sifa katika neno hakim ma sifati dhati ilahiyya, pamoja na sifa za dhati ya uweza wa Allah, neno aziz, neno alim, neno wasi', neno tawwab, neno hamid ni maneno ambayo yamekuja kama sifa ya hakim biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa kwa leo ndipo nataka niende nikamalizie, na wewe ufate episode ya jina hili la Allah Al-Hakim, utabaini makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah. Epukana sana na kuambiwa soma mara kadhaa, kwa sababu kuna hatari badala ya kuwa na faida upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema azizun hakim jaat, ili neno azizun hakim jaat, yani limekuja ili neno mara 18 fil Qur'ani al-Karim, limekuja kama sifa mara 18 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini kadhalika alimun hakim jaat, imekuja ndani ya Qur'an kama sifa mara 14. Lakini kadhalika hakimun alim, kwa maana kwa kuibadilisha hapa tunasema alimun hakim imekuja mara 14, alafu kuna hakimun alim imekuja ndani ya Qur'an khamsa marat, imekuja mara 5 kama sifa ndani ya Qur'an. Lakini wasiun hakim jaat maratan fil Qur'ani al-Karim, imekuja mara moja tu ndani ya Qur'ani tukufu. Na tawabun hakim imekuja maratan fil Qur'an, mara moja tu ndani ya Qur'an. Lakini hakimun hamid imekuja maratan fil Qur'ani al-Karim, mara moja tu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, twende sambamba kufuatilia darsa linalokuja katika Ismullahi Al-Hakim. Vipi unaweza kuitumia biidhnillah katika kutengeneza ufahamu na maarifa na ilmu ya hali ya aina yake, baada ya kujua namna ya wewe kuzisemesha harufi za jina hili, na baada ya kujua wewe namna gani harufi hizi zinaweza kukusemesha nawe ukazisemesha na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka endelea sana kufuatilia darsa zetu kupitia katika channel yetu hii Jamaatul Khair Online TV biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hii ni chemchemu ya ilmu na maarifa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba, makubwa utayapata, khairi itapatikana. Ismul Hakim ni mujarrab katika kutengeneza ufahamu kwa taratibu gani, mazingira gani, kwa namba gani, kutokana na jina la kila mmoja. Twende sambamba katika darsa ifuatayo. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.